Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mwendelezo wa mada yetu tukufu ya ibada adhim ya umra. Faslun fi sifati al-umrati ijmalan. Kipengele cha leo ni katika muundo au sifa ya umra kiujumla. Sasa tunachukua kama khulaswa, yani ufupisho sasa wa ibada yetu kuanzia mtu anaanza mpaka mwisho. Naomba wasikilizaji tutegee sikio, na hasa wale ambao wametia nia ya kwenda kutembelea ama kufanya ibada ya hija na umra fi biqa'i almuqaddasa, katika viwanja vitakatifu. Idha ajma'ta ya akhi amraka ala adai nusuki al-umra wa kunta min ahli al-afaq ballaghaka Allahu maqsidaka. Utakapokusanya yale yote tuliyoyaeleza, ewe ndugu yangu mpendwa, utakapolikusanya jambo lako juu ya utekelezaji wa ibada ya umra na ukawa ni miongoni mwa watu wa miji ya mbali ambao umekusudia kuja kufanya ile ibada ya hija pamoja na umra, fayammim wajhataka nahwa ahdi mawaqiti al-ihram, basi nuia kuelekea moja kati ya pande ambazo kuna vile vituo vya kuhirimia al-khamsa ambazo ni vitano, au ma yuhadhiha, au yale maeneo yaliyokuwa mkabalani yanayokuwa na uwiano na vile vituo, kama vile Dhulhulaifa kwa watu watokeo Madina, kuna Dhati Irqi, kuna Yalamlam, kuna Juhfa na mfano wa hizo vituo viko vitano. Ukishakielekea kituo miongoni mwa vituo hivyo, faghtasil, basi koga, min hunaka, tokea huko kwenye kituo, watawadda, na utawadhe. Thumma albis libasa al-ihram, kisha baada ya hapo vaa lile vazi la kuhirimia, vazi maalum ambalo utalikuta pale na utaliona namna yake na vipi ulivae. Wanwi al-ihrama ba'da salati maktuba in hadarat, na unuie kuhirimia kwa umra hiyo baada ya sala ya faradhi kama itakuwa imehudhuria. Mfano labda dhuhuri, basi ukishasali ndiyo unanuia ihram katika kutekeleza ibada ya umra. Wa illa, na kama sivyo ibada hiyo ya dhuhuri haipo, yani ibada ya faridha maktuba, fala ba'as, hapana shaka wala hapana dhambi, illa tahdhur salatun maktuba, kama sala ya faradhi haijahudhuria haijafika, an tusallia salata nafila, kuswali swala ya sunna, ka salati duha, kama vile kuswali swala ya duha. Baada ya hapo unahirimia, au tahiyati almasjidi, au sala ya maamkizi ya msikiti ambayo maarufa swala hii inaitwa tahiyatul masjidi. Thumma tatawajjah nahwa rahila, kisha baada ya hapo, kishafanya hivyo, utaelekea upande wa kipando chako mubashara, moja kwa moja, litanwiya lihrama, ili unuie sasa kuhirimia. Idha stawaita alaiha, pale utakapokaa sawasawa juu ya kipando chako. Fataqulu mulabiyan, utasema hali ya kuwa ni mwenye kuleta talbia, unaitika labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kisha unamalizia labbaika umratan, nimekuitika Allah kwa kutekeleza ibada ya umra. Wabidha, na kwa hivyo takunu kad dakhalta fi nusuki al-umra, Utakuwa tayari umeingia katika ibada ya umra. Fakuna ala hadhari, basi kuwa juu ya tahadhari, min muqarafati shay'in min mahdhurati, kulipandia jambo ama ukalifanza jambo kwa chochote kile kunako yale yaliyoharamishwa katika ihram ya kuhirimia ibada hiyo ya umra. Thumma tamdhi fil masir, kisha unapita katika kuendelea na kuelekea sasa katika eneo takatifu, kwa maana Makkah al-Mukarrama. Wa anta tukarriru hadhihi talbiya kathira, na hali ya kuwa unakariri wewe hii talbia kwa wingi mno. Rafi'an biha sautaka, hali ya kuinua sauti yako. Wa in buha halquka, hata kama koo lako litakuwa dhiki, litakauka basi wewe endelea na kuleta talbia, hata kama koo litakuwa sasa lashindwa kwa wingi wa kuleta talbia, basi pambana. Fa idha wasalta hudud alharam almakki, pindipo utakapofika katika mipaka au mpaka wa alharam almakki, katika eneo ambalo linaitwa haram la mji wa Makka, eneo maalum, kuna mipaka utaiona. Ukishauona mpaka huo, faqta talbiya, basi ikate ile talbia. Faqta talbiya, basi acha sasa kule talbia, ikate ile labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika, ikate sasa. Yani utakuwa umemaliza ukishaona zile alama zinazoonyesha sasa unaingia alharam almakki. Watawajjaha nahwa almasjid alharam, na elekea upande wa msikiti mtukufu, litawafi mubasharatan, kwa ajili ya kutufu moja kwa moja, in amkanaka, kama hilo litakuwa liko ndani ya uwezo wako. Yani ukitoka tu pale ushaona ile haram na mipaka ushaiona ile, basi unakata talbia na unaelekea moja kwa moja kwenye tawafu kama muda upo, ama kama itakuwa uwezo huo unao. Wa illa, na kama haiwezekani, fa anzil amtiataka, basi teremsha mizigo yako, fi mahali iqamatika, katika eneo mahala pale pa kuishi kwako muda ule uko Maka kwa ajili ya ibada. Waghtasil, na koga, in amkanaka, kama hilo litawezekana. Wa illa, na kama haliwezekani, fatawadda, basi tawadha tu. Thumma tawajjaha nahwa almataf, kisha elekea upande wa tawafu pale ukazunguruke ile Alkaaba. Wa yustahabu lak, na inapendeza kwako, dukhulu almasjidi alharami, kuingia msikiti mtukufu, min babi Bani Shaiba, kupitia mlango wa Bani Shaiba, mlango ambao huu aliupita mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. In amkana, kama itakuwezesha kupitia mlango huo. Wa illa, na kama itashindikana, famin ayi madakhil almasjid alharam, basi utapitia katika maingio yoyote kunako msikiti mtukufu, mlango wowote ule utapita. Watuqaddimu fi dukhuli, na utatanguliza katika kuingia, rijlaka alyumna, mguu wako wa kulia. Wataati bil adhkari alma'thura ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na utaleta dua zilizoathiriwa, kwa maana zimepokelewa, zimenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, inda dukhuli almasajidi umuman, zama za kuingia misikiti yote kwa ujumla, utazileta zile dua kama kawaida. Naam, hii ni sehemu ya kwanza katika mjumuisho na mukhtasar wa ibada yetu ya umra. Naomba uende na mimi katika darasa inayofuata, almawduu fihi baqiya. Maudhui yetu inaendelea na yako ambayo ya msingi kwa mfanya umra ayaunganishe na haya ambayo nimeyaleta leo. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.